Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetrend tokea siku ya jana baada ya video kusambaa huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize Konde Boy akiwa kwenye mahaba mazito na POSHY Queen ambaye ndiye mpenzi wake kwa sasa hivi, kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana, na ni kwamba inavyoonekana ni kwamba watu bwana wameanza kupima upendo wa Harmonize kwa POSHY dhidi ya upendo wa Harmonize ulivyokuwa way back before kwa KAJALA, na watu wanaona kama vile kwa namna moja au nyingine ni kwamba mapenzi ya Harmonize na POSHY yamekuwa ni maradufu, yani yamepitiliza, kwamba hawa bwana wanapendana to the maximum, kwa sababu video ambazo zinazoanza kusambaa sasa hivi ziko very cute, very adorable, yani very kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo wanavyopendana. So ni kwamba hizi video zimetrend tena zimetrend to the maximum. Ni kwamba ukipita katika page nyingi sasa hivi huko mitandaoni, basi moja kwa moja bwana utakutana na posti ambazo zikiwa zinaonyesha jinsi gani ambavyo watu wamefurahishwa au watu walivyopenda the way ambavyo Harmonize alivyokuwa anaonyesha mahaba yake kwa POSHY. Ni kwamba Harmonize ameamua kuwa msusi yeye mwenyewe, ameamua kuwa msusi kwa POSHY Queen. Lakini pia vile vile video hizi zimekuja kama vile kuprove watu wrong kwa kitu ambacho kilikuwa kimesambaa jana katika mitandao ya kijamii, ambapo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine kwenye msiba wa Gana Gio Bash ambapo POSHY na Harmonize walikuwa wamehudhuria, ilikuwa inaonekana kama vile wamegombana. Baada ya Harmonize kuonekana kama vile alikuwa anakerana kwa namna moja, sorry, alikuwa kama vile anajitahidi kumbembeleza POSHY kutokana na vitu ambavyo POSHY alikuwa amevifuma kwenye simu ya Harmonize. Wadau wakasema kwamba maybe kuna messages za usaliti ambazo POSHY alikuwa ameziona kwenye simu ya Harmonize zikamfanya akasirike na kuchukia na kuonyesha kabisa expression yake ilikuwa imebadilika pale pale msibani. So hizi video ambazo zimesambaa leo kupitia Insta story ya Harmonize zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anamsuka POSHY, yani haya ni mahaba to the maximum, zinaonyesha kama vile bwana hakukuwa na jambo lolote lililotokea siku ile msibani, au labda watu walikuwa wame misunderstand zile video, au maybe wameisha patana, wameombana msamaha na mambo mengine yanaendelea na mapenzi yao yako very safe kama ilivyokuwa hapo zamani. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini all in all ni kwamba kitendo cha Harmonize kuonekana anamsuka POSHY Queen, alafu akaweka ile nyimbo yake ya Woman, mtu na nusu, inaonyesha jinsi gani ambavyo anavyomhusudu mwanamke huyu. Lakini pia vile vile hii imeonyesha kama vile ni feedback baada ya POSHY kuonekana katika behind the scene ya video ya Ibra ambayo alimshirikisha Harmonize. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Ibra bwana alimshirikishaga Harmonize katika wimbo, na wakati wanashoot video POSHY Queen ndiye alikuwepo pale behind the scene akiwa anafanya makeup, which means kwamba ni kwamba katika video za Harmonize sasa hivi POSHY ndiye atakuwa kama makeup artist wa hizo video. Yani hakuna tena mambo yale ya kutoa nafasi kwa makeup artist wengine waje wafanyie makeup wa Harmonize wakati wako kwenye shooting. Sasa Harmonize naye pia naona kama vile ametoa feedback na yeye kwamba vile vile hakutokuwa na msusi ambaye atakuwa anamsuka mke wake, yeye mwenyewe atakuwa anamsuka mpenzi wake POSHY Queen. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yamejionyesha, na kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na kitendo hiki cha Harmonize kuonekana akiwa anamsuka POSHY, ambapo nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na swala hili. Nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana Harmonize akimsuka POSHY Queen nywele aina ya minyoosho. Harmonize akimsuka minyoosho mpenzi wake POSHY. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Harmonize he knows how to braid. Mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Harmonize kumbe anajua kusuka, ila hapo ameandika kwa Kiingereza. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa staili hii ukimwacha mwanamke lazima akonde kwa stress. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kwa mahaba na upendo ambao Harmonize anamuonyesha POSHY, ikiwa ikitokea wakaja wakaachana, lazima POSHY atakonda. Harmonize akionyesha uwezo wa kumsuka mpenzi wake POSHY Queen, Hamo kweli ni fundi. Page nyingine wamekuja kuandika hivyo. Page nyingine hii hapa wamekuja wameripoti wamesema kwamba Harmonize akimsuka mpenzi wake ila anajitahidi jamani. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba nyie Harmonize ni fundi kweli kweli kwenye mapenzi. Okay, kwa mtu bwana, nyie kaka yetu raundi hii kapenda hadi kapenda tena. Umeona bwana, kuna page nyingine wameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana Harmonize ni fundi, ameamua amsuke minyosho mpenzi wake. Kwa mtu mwingine anasema bwana Nyie siku wakiachana roho itaniuma sana. Harmonize anajua jamani. Haya bwana, so mambo ndo hivyo yalivyo bwana. Kitendo cha Harmonize kumsuka Poshy Queen bwana kimezua mjadala mzito sana, lakini in a very positive way. Yani watu wamependa the way ambavyo Harmonize anavyojituma kweli kweli kwenye mapenzi yake na Poshy Queen. Na kweli Harmonize anavyoonekana ni kwamba kweli kabisa anajua kusuka, kwa sababu hii ni nywele ya tatu. Tumeona hapa, tumeshuhudia live kabisa nywele tatu Harmonize akiwa anamsuka Poshy, na ni kitendo ambacho kiukweli watu wengine wanasemaga kwamba wakionaga vitu kama hivi kwa watu wanakuwaga wanajisikia kama vile yatima wa mapenzi, kwamba kama kuna mwanamke ambaye labda yeye mpenzi wake amfanyiagi vitu kama hivi, basi obviously akiona mambo kama haya yanamfanya yeye ajisikie mpweke, ajione kama vile yuko single tu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize ana vipaji vingi, raha sana kumsuka mpenzi wako, ila mbona kama vile bado kama anajifunza tena hawezi kunyoosha vizuri hizi nywele. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Ngoja tucheki comment sasa za wadau huko mitandaoni baada ya kitendo cha Harmonize kujitahidi kiasi hiki kuonyesha mapenzi kwa Poshy Queen mpaka kufikia hatua ya kuamua kumsuka nywele. Umeona bwana, tunajua kabisa kwamba wavulana wengi sana huwaga hatuna uwezo huo wa kusuka kwa sababu katika ukuaji wetu wengi hatujawahi kufanyaga kabisa hivi vitu, lakini Harmonize kujaribu mpaka kufikia hatua hii ya kuweza kusuka sio jambo dogo. Hii kweli inaonyesha jinsi gani jamaa ambavyo anajituma, anajitoa na anajitahidi kweli kweli kwenye mambo ya mapenzi. So Harmonize bwana amemsuka Poshy Queen nywele tano kichwani, akamaliza akambusu nini. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa very interesting huko mitandaoni bwana, wadau wamependa sana hiyo. Sasa ngoja tucheki comment. Kuna mtu hapa amesema kwamba hii ni 100% feki, Harmonize hawezi kusuka. Kuna mtu hapa anaitwa Faraja New amesema kwamba bwana, Mungu nisaidie na mimi nimpate hata wa kunifumua tu, sisi mayatima wa mapenzi sijui tukimbilie wapi kwa kweli, hata kama ni maisha ya mtandaoni nimepata wivu. Kuna mtu hapa anaitwa Faraja New amekuja kukomenti hivyo, anatamani na yeye pia apate mwanamume hata wa kumfumua tu hizo nywele, maana sio tu labda eti apate mwanaume na yeye wa kuweza kusuka. Anajua kabisa kwamba wanaume wengi sana kusuka ni changamoto, lakini at least anatamani apate hata wa kumfumua nywele. Umeona bwana, kwa sababu anajua kwamba haya ni maisha ya mitandaoni, lakini still yeye amejisikia mpaka wivu kwa mapenzi ambayo Harmonize anaonyeshana na Poshy Queen. Huyu hapa anasema bwana, kusema Konde anajua sana kutake care au kuteka hisia za hawa wanawake. Kwa ndio kusema bwana Harmonize ndio ndoto ya kila mwanamke sasa hivi hapa town. Mambo hayo. Kuna mdau hapa anasema kwamba kwa vitu ambavyo wanaviona bwana, inaonekana kabisa kwamba Harmonize ndiye ndoto ya kila mwanamke hapa town. Huyu hapa anaitwa JY Mwajuma anasema kwamba bwana, yatima wa mapenzi hatuna pa kukimbilia, kila sehemu kuna ulinzi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana anapalapata. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Haya, kuna mtu hapa amekuja ameandika, huyu ni bidada anaitwa Alice Yunda, anasema bwana, sijui kulike vidokezo. Okay, sijui anakuwa maanisha nini, lakini kuna mtu mwingine anasema bwana dai bwana bro, inabidi akaungane na wale wa Kongo pale Mwenge. Ya, amesema hivyo kwa sababu ni kwamba pale Mwenge bwana kuna Wakongo ambao wako ni mahodari kweli kweli kwenye swala zima la kuwasuka hawa wadada. Sasa Harmonize naye pia ameonyesha uwezo huo kwamba naye pia anaweza kusuka hawa wanawake kama the way ambavyo Wakongo wanavyofanya. Kwa mdogo sababu kiukweli mimi nilikuwa namsuka kote kote, ila tukaja tukaachana. Huyu anaitwa mzee wa Vijora amekuja kucomment hivyo. Kwa mdogo sababu bwana, kiukweli bwana, hebu angalieni hiyo video vizuri, hajasuka yeye. Angalieni video ya pili alivyokuwa anasuka vidole kama anachambua mboga. Kwa mdogo sababu bwana, vidole vyake havijui kusuka, na hapa tumepigwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna baadhi ya watu wanaona kwamba hii issue ya Harmonize kumsuka Poshy Queen bwana sio kweli, kwamba Harmonize kweli yeye ndo ametake action mwanzo mwisho kumsuka mrembo huyu. Inaonekana kama vile kuna mtu alikuwa anasuka afu Harmonize anakuja anashikashika anarekodiwa, mtu mwingine anakuja anasuka, Harmonize anakuja anashikashika anarekodiwa. Hiyo ni kutokana na the way ambavyo wataalamu wa kusuka wameangalia vidole vya Harmonize na kuona kabisa kwamba vinaonyesha kabisa kwamba jamaa hajui kusuka, vidole vyake vimekuwa kama vile anachambua mboga. Lakini nadhani Wadada hapa pia nadhani mtakuwa mnatazama, basi mnaweza mkatuambia kwamba unavyotazama the way ambavyo Harmonize alivyoshika nywele za Poshy na vidole vyake na kila kitu, unahisi kwamba aliyekamilisha huu mchongo wote wa kusuka hizi nywele za Poshy ni Harmonize au ni mtu mwingine? Yani hapa tumepigwa. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.